Alright, good people, habari za wakati huu. This is Severino Lubugo, life coach, public speaker and author, na karibu kwenye session ya tatu kwenye darasa la Ujasiri Plus, na kwenye session hii nitazungumzia kipengele cha uwezo wa kuleta matokeo. Kama nilivyokuambia kwamba kuna sababu tatu za juu zinazosababisha watu wengi washindwe kujiamini. Sababu ya kwanza ni kutojua kwa uhakika thamani yao. Sababu ya pili ni kukosa uwezo wa kuleta matokeo, na sababu ya tatu ni kukosa matokeo ambayo yanawaonyesha wao ni watu wakuu. So kwenye kipengele hiki naongelea kipengele cha uwezo wa kuleta matokeo. Moja kati ya crisis kubwa ambayo tuko nayo duniani, tatizo kubwa ambalo liko sasa hivi duniani, watu wengi wana uwezo ambao dunia yake imeshapitwa na wakati. Unaweza ukashangaa, lakini ni kweli. Watu wengi wana uwezo ambao unatatua matatizo yaliyopitwa na wakati. Kama unavyofahamu, dunia imepitia vipindi tofauti tofauti, na moja kati ya kipindi ambacho kilipita kikatengenezwa mifumo mingi ambayo sasa hivi ndio inatuletea usumbufu ni kipindi cha mapinduzi ya viwanda. Ndio mifumo kama ya elimu, professionalism, mambo haya sijui ya nimesoma mambo ya nursing, nimesoma sijui hotel management, nimesoma mambo ya sijui ya engineering ni nini, yalianzia pale kwenye kipindi cha mapinduzi ya viwanda. So watu wengi wakafanya bidii ya kwenda kwenye vyuo, kuwa na diploma, kuwa na degree, kuwa na masters, lakini habari mbaya ni kwamba kama utafanikiwa kusoma vizuri kwenye mfumo wa elimu vizuri sawa sawa, utakuwa una miss kitu kimoja utakaporudi kwenye maisha. Hauna uwezo wa kupata matokeo mpaka umpate mtu ambaye atakuwa na uhitaji ujuzi wako, akupe kazi ndio uweze kupata matokeo. So watu wengi wamefundishwa, wana elimu, wana vyeti, lakini dunia ambayo walikuwa wanaandaliwa kwenda kuishi imeshapitwa na wakati. Sasa hivi utajiri umeshift kutoka kwenye taasisi umekuwa kwenye mtu mmoja mmoja. Kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia mabadiliko ambayo yametokea sasa hivi hivi karibuni, utakuja kugundua sasa hivi kumekuwa na biashara nyingi na kumekuwa na uwezekano mwingi wa mtu kuweza kufanya kitu akiwa peke yake na kupata matokeo ambayo zamani ulikuwa unahitaji kuwa na taasisi ili kuweza kuyapata. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, taasisi zinapoteza uwezo wa kuajiri, ajira zinazidi kupungua, na watu wanaoajiriwa wanaajiriwa sio watu ambao wana elimu zile ambazo wamezisoma chuo. Tunahitaji watu ambao wana uwezo wa kuleta matokeo kwenye dunia sasa hivi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye haujaenda shule sana, hii ni habari njema kwako, kwa sababu hauhitaji kusoma sana ili kuweza kufanikiwa kwenye vipindi vya sasa hivi, ila unatakiwa tu kuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza matokeo sasa hivi. So kuna watu ambao wana struggle kwa sababu wana uwezo ambao dunia yake imeshapita. So kwenye hii session nitakufundisha mambo skills mbili. Unahitaji taarifa mbili za msingi, aina mbili za taarifa au maarifa ili uweze kutengeneza uwezo wa kupata matokeo sasa hivi. Taarifa mbili za msingi ambazo unazihitaji ili kuwa kwenye nafasi ya kujitengenezea uwezo wa kupata matokeo sasa hivi. Taarifa za kwanza inaitwa general knowledge. Aina ya taarifa za kwanza inaitwa general knowledge. General knowledge ni taarifa za jumla kuhusu mfumo na namna dunia inavyofanya kazi. General knowledge ni taarifa za jumla ambazo zinakupa uwezo wa kuelewa mifumo na dunia inavyofanya kazi sasa hivi. Na mimi huwa nasema kwenye general knowledge kuna mambo manne ya msingi ambayo mtu anatakiwa kuyaelewa. Jambo la kwanza, anatakiwa kuelewa sana kuhusu yeye, kujipambanua yeye kama mfumo, yeye ni nani, ametokea wapi, uwezo wake ni nini na nini anataka kufanya kwenye maisha yake. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulielewa, unatakiwa kuelewa mfumo mzima wa kazi, kwa sababu watu wengi kwa kutokuelewa mfumo mzima wa kazi wanafikiri kwamba kazi ni kile ambacho anakifanya mtu baada ya kuajiriwa. Kumbe kazi ni kile kitu ambacho mtu anakifanya na maisha yake. Anaweza akakifanya akiwa ndani ya ajira au anaweza akakifanya akiwa nje ya ajira. Kwa hiyo kazi ni mfumo ambao unatakiwa kuuelewa sawasawa ili uweze kuwa huru kufanya mambo yako hapa duniani. Mfumo wa tatu ambao unatakiwa kuuelewa sawasawa ni mfumo wa biashara. Biashara ni mfumo. Watu wengi wanakosea wanapofikiria kwamba biashara ni kitu chochote ambacho mtu anakifanya ili kupata faida. Biashara ni mfumo, mfumo ambao unatupa nafasi Watu wenye uwezo, watu wenye bidhaa, watu wenye huduma kuingia sokoni na kuweza kuwahudumia watu wengine wakatupatia pesa, wakati watu wengine wanatuhudumia sisi. Kwa mfano mimi ninavyofanya mambo ya public speaking, life coaching na kuandika vitabu, na wauzia watu wanaovihitaji, wao wananipa pesa kwa sababu nawasaidia kutatua matatizo yao. Lakini huku nyuma ninakuwa nimeacha matatizo yangu mengine. Pengine labda nyumbani kwangu sipiki, naweza nikaenda kununua chakula kwa mtu mwingine. Pengine labda sijui kushona nguo, nitaenda kununua nguo kutoka kwa mtu mwingine. Pengine labda similiki gari, naweza nikapanda pikipiki, nikapanda bajaji kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo biashara ni mfumo ambao unatuwezesha kuingia hapo ndani, kutatua matatizo ya watu wengine na kupata pesa ili turudi tukawape watu ambao wanatatua matatizo yetu. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa vizuri sana mfumo wa biashara, na ukiuelewa mfumo wa biashara utaweza kuelewa pesa zinatembeaje kutoka mkono mmoja kwenda mkono mwingine. Na mfumo wa mwisho unaotakiwa kuelewa sawasawa ili kuweza kuwa na general knowledge ambayo itakuwezesha kuelewa maisha yanavyofanyika hapa duniani ni mfumo unaoitwa pesa. Jambo moja la hatari ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba pesa sio thamani halisi. Pesa sio kitu halisi. Pesa ni kiwakilishi cha thamani. Pesa sio thamani. Pesa ni kiwakilishi cha thamani. Thamani halisi ni kile kitu ambacho kinawakilishwa na pesa. Kwa mfano, kama mtu ana sehemu yake ya uwanja anataka kuiuza, kile kiwanja ndiyo thamani halisi. Tunasema kiwanja chake ni kina thamani ya milioni 60. Kwa hiyo ili kuweza yeye kukiacha kile kiwanja na kuondoka pale, inabidi apewe pesa yenye thamani ya shilingi milioni 60. Na yeye anapokaa na zile pesa anaweza akasema labda mimi nilikuwa nauza kile kiwanja ili niweze kwenda kununua viatu na nguo nyingi. Kwa hiyo atatoka ataenda Kariakoo akanunue viatu na nguo nyingi, na yeye atawapa zile pesa, zile zile pesa ambazo alipewa wakati anauza kiwanja ili apate viatu na nguo nyingi. Kwa hiyo pesa sio kitu halisi. Pesa inawakilisha thamani ya kitu halisi. Kwa hiyo unatakiwa kuzielewa pesa vizuri sana ili uache kukimbizana na pesa, utengeneze thamani uweze kupata pesa. Watu wote ambao wanapata pesa vizuri ni watu ambao wanatengeneza thamani na kuweza kwenda kuibadilisha ile thamani kwa watu ambao wanauhitaji. So unahitaji kupata kitu kinachoitwa general knowledge. Ukipata general knowledge itakusaidia kujipambanua sawasawa na kujua kitu gani ambacho unataka kukifanya. Alafu kitu cha pili ambacho unakihitaji vizuri ni kupata kitu kinaitwa specific knowledge, au tunaweza tukasema special knowledge, taarifa fulani maalum. Na hapa kwenye taarifa maalum inabidi uelewe kwamba kila sehemu ambayo mtu anafanya kazi duniani kuna kitu nyuma yake kinaitwa industry. Kuna industry tofauti tofauti. Sasa industry sio kiwanda kama ambavyo wewe umefundishwa ukiwa shule ya msingi kwamba industry maana yake ni kiwanda. Industry ni kama likitu fulani likubwa ambalo linajumuisha vitu vingi. Kwa hiyo labda mimi naweza nikasema kwenye hii kitu ambacho nakifanya niko kwenye industry ya education. Education, elimu ni kiwanda. Kina namna yake humo. Kuna namna watu wanavyotengeneza ajira, kuna namna watu wanavyofanya kazi, kuna namna watu wanavyopata ajira, kuna namna watu wanavyouza, kuna namna watu wanavyopata utajiri kwenye kiwanda kinachoitwa elimu. Labda tunaweza tukasema entertainment industry, kiwanda cha burudani. Kuna mambo ya mziki, sijui filamu, mambo ya vichekesho, mambo ya nini, burudani, wapo hapo na kiwanda chao. Alafu let's say kuna kiwanda cha mambo ya afya, labda health and mambo ya nini hayo, sijui mambo ya afya na mambo ya usalama wa watu kwenye mambo ya afya zao. Hicho na chenyewe ni kiwanda. Kuna namna watu wanavyosoma, wanavyofanya biashara na kupata pesa. So unatakiwa kuelewa vizuri sana kwamba sehemu ambayo unaichagua kufanyia maisha yako, inawezekana wewe ukawa na interest na mambo ya vyakula, labda ile mambo ya chakula ni kiwanda, soko la chakula. Kuna mambo ya nafaka, kuna watu wenye hoteli, kuna watu wanaopika migahawa, kuna watu wanalima, kuna watu lakini wote wako hapo kwenye industry ya chakula. So unachotakiwa kukielewa sawasawa ni kupata taarifa za msingi za ndani mule kwenye hiyo industry. Na ukishazipata hizo taarifa ndio utakuwa una uwezo sasa wa kuweza kufanya kazi kwenye hilo eneo na kupata matokeo.
Kwa mfano mimi hapo ukinichukua naweza nikawa naelewa mambo fulani kuhusu mziki, lakini ukienda kuniuliza ni kwa namna gani mtu anafanya biashara ya mziki, sijui, kwa sababu sijatafuta sana hizo taarifa, kwa sababu siko kwenye hiyo industry. Lakini kwenye hii industry ya elimu kuna vitu vingi navielewa, kwa sababu ndio eneo langu la kupatia pesa, ndio napofanyia maisha yangu. So kitu cha pili unachotakiwa ukipata ni kitu kinachoitwa special knowledge or specific knowledge kutoka kwenye eneo fulani maalumu ambalo wewe unafanyia mambo yako na kupata matokeo yako hapo. Ukifanikiwa kupata hizo taarifa mbili, general knowledge, taarifa za jumla na taarifa maalum, sasa zinaweza kukuwezesha kwamba kwenye hili eneo na hiki kitu ambacho unakifanya unahitaji kuweza kupata ujuzi gani. Kwa mfano, kwangu mimi kuna skills kati ya 5 mpaka 7 kwenye hiki kitu unachokifanya. Moja, unatakiwa kuwa na uwezo wa kufanya presentation, kuongea idea zako, kufafanua vitu ambavyo unaviwakilisha, kwa sababu ukiwa kama public speaker ni kama mwalimu unafundisha. Ukiwa kama mshauri pia ni kama mwalimu ambaye unamsikiliza mtu unamshauri. Lakini unahitaji uwezo wa kuandika, kuwa na uwezo mzuri wa kuandika na kutoa mawazo yako. Kwa nini? Kwa sababu pia anafanya mambo ya uandishi wa vitabu. Lakini pia unahitaji kuwa na ujuzi wa kufanya marketing, kuweza kutangaza vile vitu ambavyo unavifanya. Unahitaji ujuzi wa kuweza kufanya mauzo, unahitaji ujuzi wa kusimamia biashara, unahitaji ujuzi wa kusimamia fedha. Kwa hiyo ujuzi unaohitajika unaamuliwa kutokea kwenye kitu ambacho unakifanya. Na kwenye swala la ujuzi usipate shida. Mwanzoni huwa mtu unahitaji tu vitu at least vitatu vya msingi, uweze kukifanya kile kitu, uweze kukiuza kile kitu na uweze kukisimamia. Baada ya hapo unaanza kuongeza ujuzi polepole. Kwa hiyo kama utakuwa unahisi kabisa wewe hauna ujuzi kabisa kwenye hicho kitu unachokifanya, uko zero, sio tatizo, kwa sababu ujuzi huwa unaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Nikuhakikishie, mimi kwa mara ya kwanza nasimama kuongea mbele za watu. Nakumbuka nilikuwa nimejiandaa kuongea topic ambayo mwenyewe nilikuwa naona naweza nikaiongea kwa robo saa mpaka nusu saa. Lakini kilichotokea nilipopewa audience ya kuzungumza nayo, nimekutana na watu, nikawasalimia, nilipoinua tu hivi macho watu wakanimulika na macho yao. Najua macho ya binadamu ni makali sana. Walivyonimulika na macho yao nilisahau kila kitu ambacho nilikuwa nimeandaa. Nikaishia kusalimia, nikaongea vitu kadhaa ambavyo navikumbuka kichwani kwangu, nikarudi kukaa. Niliporudi kwenye siti yangu kukaa kuangalia muda nilioutumia kutoka nikusimama pale kuzungumza na watu, hazikuwa zaidi ya dakika 3. Hebu fikiria kitu ambacho mwenyewe wakati najiandaa nilikuwa nahisi naweza nikatumia robo saa mpaka nusu saa, nilikimaliza chote ndani ya dakika 3. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wangu wa kuwasilisha point ulikuwa bado mdogo. Lakini sasa hivi naweza nikafanya zaidi ya hapo, na kadiri muda unavyozidi kwenda ndio uwezo wangu unazidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu nimeinvest muda kufanya na kujifunza zaidi. Kwa hiyo usijisikie vibaya kama unahisi hauna uwezo. Unahitaji kujua tu hizo taarifa mbili za msingi. Unahitaji kupata maarifa ya jumla na unahitaji kupata maarifa ya msingi au maalum kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Then mwenyewe utang'amua unahitaji kujua nini na nini ili kuweza kufanya vitu ambavyo unahitaji kuvifanya. So kufikia hapo nimefikia mwisho kwenye hii session. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, tukutane kwenye session inayofuata.